Swala la maombi, because pia at the end tutaka tukuombee, tuombee maisha yako na tumwamini Mungu kwa mambo makubwa katikati ya mwaka. Kwa hivyo tunataka tuangalie the Lord's Prayer ama lile ombi Yesu alifundisha wanafunzi wake katika kitabu cha Luke chapter 11 verse 1. Yesu anawafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba. He teaches them how to pray. And na pia unaposoma Matthew chapter 6 verse 9 up to 13, pia yeye anawafundisha pia jinsi ya kuomba na akamwambia mnapoomba ombeni hivi. Sijui kama utasomea pale kasisi, unaweza
Katika Luka.
Luke chapter 11 verse 1.
Imeanza na verse 1.
Ama Matthew chapter 6 verse 9.
Hilo ombi liko katika kile kitabu cha Luka. Tuangalie katika kitabu kile cha Luka. Sidhani kama limeanzia. Haya, ni hapo. Tuanzie tu mstari wa kwanza, tusome pamoja nawe pale ulipo. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku
Tupe leo riziki,
riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa nasi tunavyowasamehe waliotukosea, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Nafikiri liko hivyo.
kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Na utukufu hata milele. Amin.
Amina. Hilo ndilo ombi ambao Yesu alifunza wanafunzi wake, maana walimuendea wakamwambia tufunze jinsi ya kuomba, na Yesu akawaambia, akawaelezea namna ya kuomba. This is a skeleton ya how they should pray, lakini kuna key things ambazo ziko katika yale maombi.
Yeah. Kwa hivyo inakaa ni kana kwamba ni format ama formula.
Yes.
Kwa hivyo formula, ukishapewa formula kwamba area square, sio tu kwamba utaandika pi r square, kuna mwili ambao unajengwa juu ya kile kichwa.
Yeah. Ni kweli, na ndio sana nataka tuangalie hiyo, and especially jambo la kwanza tunaposoma Matthew chapter 6:9, tuna katika hilo ombi la Yesu Kristo tunaona kuna vile Yesu anawaambia wanafunzi wake wanapoanza maombi. Jambo la kwanza, they should address God as Father, ya kwamba wamtambue Mungu kama Baba.
Ndio.
Baba wetu uliye mbinguni.
Uliye mbinguni, jina lako,
Jina lako litukuzwe. Lakini tunaanzia Baba wetu uliye mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni.
Lazima tujue ya kwamba God is our Father.
Yes.
Tunapoenda mbele za Mungu, jua ya kwamba you have got a father. So na unajua baba, unajua ni vile tuna time ya kudwell katika kujua tabia, karakta ya baba. Lakini ujue ya kwamba as you approach him in prayer, jua ama anza kwa kumtambua yeye Mungu ni baba yako. Unajua tuna watu pia wanaomba dunia mzima, lakini hawamtambui yeye kama baba. Unaposoma Zaburi 115 mstari wa 3 na 8 inaelezea hayo mambo ya kwamba watu wanaomba lakini they don't acknowledge God as Father.
So what is the importance ama ni umuhimu upi uliopo wakati mtu anapotambua Mungu kuwa ni baba yake?
Hii kuna umuhimu sana kwa sababu nakumbuka kuna mahali Yesu alisema ya kwamba kuhusu vile baba anajua kuwapea watoto wake vitu vilivyo vizuri.
Hata omba mkate apewe jiwe,
Hataomba mkate apewe jiwe, hataomba samaki apewe nyoka.
samaki apewe nyoka.
Anasema hata baba wa dunia wanajua kuwapatia vitu vizuri, lakini itakuwa zaidi kwa baba wetu wa mbinguni. He will give us the best. So Umuhimu wake ni kwamba ni kujua ya kwamba unajua wakati kasisi, unajua kwamba you have got a father in heaven ambaye anakujali.
Mm.
Unajua inakupatia nini?
Mm.
Security na confidence ya kwamba oh, I have got a father.
Na confidence. Mm.
Hata unapolala unalala usingizi mzuri ukijua ya kwamba your father will take care of your needs.
Mm.
Si ndio hivyo? Kama wale watoto wetu naona saa ingine wanalala
Eh. Eh.
unakuta baba anashughulika mambo mengi.
Huwa nasema kama mtoto anapotembea na baba ama anaamini katika baba yake kwamba hakuna mtu yote anaweza piga baba yake.
Yes. Sababu ako safe in the hands of the father.
Mm.
So kuna faida nyingi sana kasisi tunapomtambua na kujua ya kwamba tunaye baba ambaye anatujali, anashughulika, na hiyo ina build our confidence, ina build our trust, ina mambo mengi inatusaidia katika maisha haya. Kwa hivyo tunapoomba, jua ya kwamba address God as your father.
Mm.
Praise the Lord.
Amen.
Amen. Na unaposoma pia kitabu cha Jeremiah chapter 33 verse 3, kuna yale maneno Mungu alimwambia Jeremiah ya kwamba
Mm. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
kabisa mambo ambayo usiyoyafahamu, usiyoyajua, God will show you because he is your father.
Mm. Mm. Mm.
Maana yeye ni baba yako.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ni hatua ya kwanza unapoingia katika maombi, mtambue he is your father.
Mm. Sio tu kuingia na kusema kwamba Mungu ninaomba unitendee hivyo hivyo hivyo.
Unajua nishaona watu wengi hawajui jinsi ya kuapproach Mungu.
Eh. Mm.
Unajua pia hata baba lazima kuwe kuna ile hali ya kumapproach. Hata watoto naonanga wakati mwingine wanaenda, wanakaa, wanamheshimu, wanaanza kumwelezea baba akisikiliza kile unahitaji.
Mm.
Lakini nishaona Wakristo wengi wakienda mbele za Mungu, mtu ameanza kupiga kelele, ameanza kulia, kulalamika, oi Mungu unisaidie, unifanyie hii, mambo mengi.
Unaanza kulalamika, mbona ikawa hivi, mbona mimi?
Mbona ikawa hivi? Unajua ana maombi ya kujuta.
Mm.
So ni vizuri ujue jinsi ya kuapproach your father.
Mm.
Praise the Lord.
Mm.
Na ukimapproach kwa njia ambayo ina heshima, nakwambia yeye anaweza mambo yote.
Mm.
He is our father in heaven.
Ndio.
Na Jeremiah ameambiwa kwamba uniite siku zako za shida, na mimi nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua.
Mm. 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 Mm.
Mambo makubwa. Kwa hivyo approach him, address him as your father uliye mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni.
Jambo la pili ni ya kwamba ni kumheshimu Mungu, honor the name of God.
Mm. Jina lako litukuzwe.
Yes, ndio hiyo inasema kwamba hallowed be your name.
Thy name.
Jina lako litukuzwe.
Mm.
Umheshimu Mungu. Niko na scriptures nyingi, ni vile hatuna muda. Na naona pia kasisi muda umeenda. Na yeah, kuna hizo scripture Matthew chapter 6:9, kuna Zaburi 113 mstari wa kwanza na watatu, Waibrania 13:15, Ufunuo 4:11, Mathayo 5:16.
Nitakuongezea tufike 40. Mm.
Hizo ni scriptures ambazo zina confirm ya kwamba tunapo approach Mungu katika maombi tumpe heshima, tumpe heshima.
Mm. Mm.
Let us give him honor, honor the name of God. Maana hili ni jina ambalo limetukuka zaidi ya majina yote.
Mm. Mm.
Muheshimu tu Mungu, I'm telling you.
Mm.
Na ukimapproach kwa hiyo njia na hiyo attitude, atatenda yale ambayo unataka, yale ambayo unahitaji.
Mm.
Na jambo la tatu, tunaambiwa kwamba unapoomba, pray in the kingdom.
Mm.
Omba ukiwa pia ndani ya ufalme.
Mm.
Unajua pia Biblia inasema Mungu pia asikie maombi ya mwenye dhambi.
Mm.
Na anasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele na chukizo mbele za Mungu.
Ni kelele tu, ni chukizo.
Kwa hivyo ni vizuri as you pray, you pray in the kingdom.
Mm.
Si ni kweli?
Mm.
Ndio tunaambiwa Matthew chapter 6 verse 33. Nasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki zake, na yale yote ambayo mnataka atawapatia.
Seek ye first. Mm. Na haki yake. Mm. Mm.
Unapoomba uombe ukiwa ndani ya ufalme.
Mm.
Thy kingdom come.
Mm.
Praise the Lord. Unamwambia ufalme wako na uje ndani yangu, na uwe established ndani yangu.
Mm.
Utafute huo ufalme, you seek that kingdom.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Ndio ili Mungu ukiwa katika hiyo in that kingdom ataweza kusikiza na kujibu maombi yako. Jambo la nne, pray and live out his will. Lazima uombe na pia uachilie mapenzi yake yatendeke. Si ni kweli? Matthew chapter 6 verse 10. Live out his will be done. Hata Yesu alipokuwa na ana face ni kikombe, aliomba Mungu, naomba uniondolee hii kikombe cha mateso.
Sio kwamba mtu naomba kwamba Mungu, ninafunga katika hizi siku nazofunga, usiponipa gari wewe sio Mungu.
Si unaona sasa unapea Mungu condition na ni baba yako. Unajua tumesema lazima muheshimu, lazima ujue ni baba.
Naambia baba, nipatie school fees, usiponipatia nitakushtaki kwa chief.
Si unaona hizo vitu, hizo ndio vitu zinatufanya tuwe disqualified, maombi yetu asijibiwe. So unapoomba mapenzi yako, Yesu alikuwa na mateso yako mbele yake. Na alipomalizia ombi lake alisema kwamba na sio mapenzi yangu yatendeke, bali mapenzi yako yakatendeke. Haleluya.
Amen.
Na kweli mapenzi ya Mungu yalitendeka, akalete mateso, lakini Mungu alimpatia grace ya kuvumilia na kushinda yale mateso. Kwa hivyo unapoomba, msikilizaji wangu, ni vizuri kusema na mapenzi yako Bwana yatendeke katika hili jambo, mapenzi yako yatendeke. Na wakati mwingine unaweza kuomba hivi hata upitie hali ngumu, lakini iwe ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, and out of it utakuta kwamba utakuwa umejifunza mambo mengi. So as you pray, wakati mwingine don't enforce your will, lakini ambia Mungu, let your will be done. Praise the Lord. Na ukiomba maombi aina hiyo hayawi ya bure, hayaanguki tu bure tu hivi.
Amen.
Mungu kuna kitu anaenda kutenda. Pia unaweza soma John chapter 6 verse 38 at your own time. Then jambo la tano, pray for daily needs. Sema, give us this day our daily bread. Omba Mungu akutane na mahitaji yako ya kila siku, mahitaji yako ya kila siku. Na hapa lazima ujue kwamba God is a provider, si ni kweli? He provides. Na unaposoma katika kitabu cha Agano la Kale kama Zaburi 105 na mstari wa 40, utaona kwamba God provided kwa wana wa Israeli wakati waliomba, Mungu akawapatia mana. He provided, he was their provider. Na huyo Mungu hajabadilika. Even in the new covenant he is still our provider. Praise the Lord. So unapo approach him katika maombi, omba Mungu tupe mkate wetu wa kila siku.
Amen.
Mkate wetu wa kila siku. Na hapa ni vizuri ujua kwamba Jesus is the source of our daily bread. Yeye ndiye utupatia mkate wetu wa kila siku. Unaweza kusoma John chapter 6 verse 35, anaitwa the bread of life. Kwa hivyo as you approach him, mwambia kwamba omba akutana mahitaji yako ya kila siku. Na jambo la sita ni ya kwamba pray with a forgiving spirit. Matthew chapter 6 verse 12. Omba na moyo wa kusamehea. Unajua kuna watu, na hapa ndipo watu wengi wanaangukianga ya kwamba they are not ready to forgive. Anasema utusamehee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehea wanavyotukosea.
Tukosea.
Wapendwa wengi unakuta mtu wanaishi katika nyumba moja, mzee aweze akasamehea mke wake, na wanaishi in the same room. Na unataka Mungu akusamehee dhambi zako, unataka Mungu akuondolee dhambi zako, na you are not ready to forgive your sister, your brother. So Yesu anawaambia kwamba mnapoomba pia ombeni Mungu atusamehe dhambi zetu. Uwe na a forgiving spirit. Praise the name of Jesus. Maana hapa ndipo nasema watu wengi wameanguka, hawako tayari kusamehea. Na kama uko tayari kusamehea pia na wewe hautasamehewa. Maana nasema kwamba utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehea wanaotukosea.
Tukosea.
Tunakosewa na watu na lazima tuwe tayari kuwasamehea. Haleluya. Ndio ili na sisi maombi yetu yasifanye nini? Yasizuiliwe. Maombi yetu yajibiwe. Msikilizaji wangu, kama unataka maombi yako yajibiwe, samea huyo mtu, hata huyo aliyeiba kuku zako, hata huyo ambaye aliiba pesa zako, hata huyo aliyekunyang'anya Mambo unajua ni gani hawa wanazungumza. Msamehe, let him free, mweke huru, msamehe. Kuna mahali Yesu alitoa mfano, ni vile hatuna time, kuhusu huyu mtu ambaye aliyesamehewa lakini hakutaka kusamehe. In the book of, I think, Matthew chapter 18, hapo inaelezea kule mkutu msu ambaye huyu alisamehewa lakini hakuwa tayari kusamehea. What happened?
Alisamehewa deni akaachiliwa, naye akienda kwa yule ambaye anamdai akaenda kumlazimisha, sijui alimfanyaje mwisho.
Exactly.
Yesu akatoa mfano huo.
Yes, akijaribu kusisitiza tusameheane. Tusameheane ili maombi yetu yasizuiliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na jambo la saba, ni vizuri Biblia inasema tuombe pia, pray against temptation. Akasema na usitutie katika majaribio.
Usitie katika majaribu.
Unaomba Mungu atupatie ushindi juu ya majaribio, maana majaribio yatakuja. 1 Corinthians chapter 10 verse 13. Temptation will come, lakini Mungu atafanya nini? Atatengeneza njia. So unapoomba Mungu deliver us against temptation, ya kwamba usitutie katika majaribio. Yanapokuja, give us victory, tupe ushindi, tushinde yale majaribio. Katika Biblia, wewe ni msomi wa Biblia, tuna watu waliojaribiwa kama Ayubu, kama Abrahamu, Yusufu, na walishinda majaribio, and they were rewarded.
Yusufu.
Praise the Lord. Kwa hivyo hiyo ni ombi. Naenda kumalizia na jambo la nane, pray for deliverance, ambayo anasema kwamba na utuokoe, deliverance from the evil one, utuokoe. So unapoomba pia omba Mungu akudeliver from the evil one, kwa sababu pia shetani kuna vitu ameweka, kuna mitego ya kukunasa. So unapoenda mbele za Mungu, ambia Mungu, deliver me from the evil one, deliver me kutokana na mitego ya wachawi na waganga, deliver me. Na Mungu ni mwaminifu, anasema kwamba he will deliver you. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo as you pray, lazima ujue ya kwamba God is able to deliver us.
Amen.
He will deliver us if we seek his help. Atatusaidia kama tutafuta msaada wake. Kwa hivyo unapoenda mbele za Mungu, omba Mungu akukomboe, to deliver you. Na la mwisho ni ya kwamba acknowledge God's sovereignty. Biblia inasema kwamba Matthew 6:13 inasema, for thy is the kingdom and the power and the glory forever and ever.
The power and the glory forever and ever. Amen.
Amen. Kwa hivyo unapoomba acknowledge, tambua ukuu wa Mungu. Yeye ndiye mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye utukufu, mwenye nguvu zote ni zake. Acknowledge him. Praise the name of the Lord. Mtambue. Biblia inasema kwamba katika Proverbs chapter 3, ukiendelea kusoma hapo, inasema kwamba in all your ways acknowledge the Lord. Mtambue kabisa, acknowledge ya kwamba yeye ndiye mwenye rasilimali zote, yeye ndiye mwenye nguvu zote, ndiye mamlaka yote. Na ukiomba maombi ya aina hiyo, my friend, na maombi ambayo yako na backup ya Roho Mtakatifu na uko na the right attitude, na kuambia msikilizaji wangu, Mungu atasikia maombi yetu. Kile kinafanyaga maombi yetu yasisikilizwe ni kwa sababu ya dhambi. Unaposoma Zaburi 66 mstari wa 18 nasema kwamba kama ningelificha dhambi ndani yangu, Mungu asingelisikia maombi yangu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, Biblia inasema kwamba yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehea na kutuondolea kila udhalimu. Kwa hivyo siri ya kusamehewa, msikilizaji wangu, ni kutubu, ni kuambia nisamehe. Na Mungu ni mwaminifu na wa haki. Yeye sio kama mwanadamu. Unajua wanadamu kasisi wanaweza kutuhukumu, watuambie sisi ni bure, lakini Mungu anatupokea, anatukaribisha. Anasema tu tuungame dhambi zetu, na tukiungama yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehea na kutuondolea kila udhalimu. Nataka kufika pale kasisi, pengine kama kuna ombi lolote mtu atatuma hilo ombi ili tuombe, ama kuna mahitaji ya kuombea. Tunapoenda kukamilisha, tutaombea mahitaji yote ambayo watu wa Mungu wako nayo. Inawezekana uko na namba hii ya Pamoja FM, unaweza kutuma text ili tuende tukakuombee tunapoenda kufika kilele cha ibada hii. Asanteni sana na Mungu awabariki.